Dakika 26 ndio inatufikisha leo Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025, wakati ambao unasikiliza Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Ni kwako.
Mimi naitwa Barbara Hassan.
Mimi naitwa Evans Bukuku. Barbara, nimetumia hii picha hii hapa ya dereva ambaye kwa kifupi amefanya ya kwake.
Yeah.
Hii ni grupu ya kutetea haki za abiria, sawa?
Okay.
Inaitwa Shikuha. Ustaarabu wa daladala sifuri kabisa. Uniform imeanikwa nyuma ya sita ya dereva. Yaani jamaa akaona ngoja kauke kauke.
Sisi mlisema hawana muda. Wewe si uliwatetea wiki iliyopita na leo pia.
Ni kweli.
Ukasema hawana muda wa kufua, anafika nyumbani very late, anatoka nyumbani very early. Kwa hiyo huo muda wa kufua na zikakauka na akaweza kutoka nazo ni uko wapi? Ina maana anafua asubuhi kituoni huko huko, anavaa suruali yake nyingine, anaanika ile ya kwake pale nyuma ya kisiti yake. Baadaye kikauka tu anabadilisha, anavaa nyingine, maisha yanaendelea.
Sasa
Lakini kwenye nani? Kwenye daladala.
yaani kama vile ndio ile abiria anataka kuleta mbuzi kwenye mwendo kasi. Anataka kupakiza mbuzi kwenye mwendo kasi.
Wapi?
Yaani unajua kuona watu ambao yani unataka kupima mbuzi kwenye mwendo kasi.
Si ile hairuhusi mifugo.
Hayo sio ndio ile mtu anataka kufanya hivyo. Anaona sasa mimi nitamsafirishaje huyo, sina hela sijui za kununua sijui na nini, ya sijui kuchukua kirikuu sijui na nini. Mimi mbuzi angalau
Mbuzi yupi kwanza? Mbuzi mee au mbuzi kwarukwaru? Mbuzi kwarukwaru ni ya kunianguzi.
Sio mbuzi wa
Mbuzi mfugo mee. Okay.
beberu.
Goat. Aya, anyway, hebu turushie hiyo nani tuione kwenye @mjinifm kwenye Instagram.
Kabisa.
Haya, habari kero yangu kwa daladala, umekaa siti ya mtu mmoja, mtu kasimama na kuinamia huku kashika bomba, alafu harufu yote ya kikwapa inakuja kwako. Mimi kichwa huwa kinaniuma. Mamu wa Kinyerezi.
Yaani kama vile anakulenga wewe. Wengine wanafanya makusudi ili wapate seat.
Si utampisha?
Eti kaka njoo ukae. Yaani kuliko njoo ukae.
Sio shida. Kero ni zile daladala zinakatisha ruti, alafu kuna wale dunga dunga au kazi yao ni kukaa nyuma ya wanawake. Maombi yao makubwa. Elewa vizuri neno dunga dunga. W make.
Basi hiyo issue.
Hii ya dunga dunga? Si umesikia yule dada ambaye amesema kuna siku na yeye aliamua ku revenge. Akamkamata mmoja wapo.
Kashikilia.
Bana, akambananisha mpaka watu wakamwombea msamaha. Wasingemwombea msamaha. Malkia wake Momba, mdogo wake Mama Mosi Mfaume, usafiri wa daladala kwetu Mbondole ni kero kwenye kushuka, wanatushushia mbali na kituo. Mnatoka Mbagala, Kariakoo, Tandika vizuri tu, mkifika Mbande wanasema mwisho hapa, mnashushwa wote, inasogea mbele, wanapakia. Hii ni kero sana kwetu.
Sasa okay, hapo upande mwingine. Yaani ni kero ndio, lakini vile vile kumbuka pia hawa jamaa wanashusha mtu msaada kwenye tuta, si msaada kwenye nini, si ndio?
Sometimes yes, sometimes no.
Kwa hiyo kuna mawili hapo. Kumbuka mwendo kasi haifanyi hivyo. Na nchi zote zilizoendelea hamna cha kwamba wewe msaada hapa, haijalishi wewe ni nani. Ni kituo kwa kituo. Sasa kumbuka tukilalamika huku na huku pia tulalamike. Kwa nini tunasimama katikati ya barabara? Unapata? Kwa nini tusimame hapa katikati ya vituo? Msaada hiyo. Eti mtu kwenye traffic light naomba nishuke. Hiyo ni kinyume cha sheria, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa hiyo sisi tuangalie pande zote mbili.
Sasa hii hapa inakuwa ni watu wote. Yaani akishaona akishakutana na abiria wengi ambao anarudi.
Mimi najua. Ndio. Anawabwaga.
Mnamwagwa. Sio hata kubwagwa, mnamwagwa pale.
Na Watanzania usipokuwa mbishi, unajua saa zingine ni msimamo wako mwenyewe. Mbona mimi nikiwa mbishi pala haendi? Unakaa tu mara,
Unakaza.
Unaanza kurekodi. Oye, niko ndani ya basi, jamaa wamevaa hivi na hivi. Watanzania wanaenda nao kabisa. Unasikia RPC kapiga simu, oya mkamate huyo, chap chap. Yaani sasa hivi ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kuwa mgumu na kuchukiwa na wachache.
Kutoonewa. Kukataa kuonewa.
Mimi nikwambia Tanzania hii gari linaenda spidi kali mno.
Kama ni haki yako.
Liko yani ni hatari. Lakini hakuna anayelalamika mule ndani. Utafikiri ni mbuzi wamepakizwa. Ikipata ajali kila mtu ghafla sauti yake inarudi. Hey, alikuwa anakimbiza gari, Alikuwa anakimbiza. Jamani, wewe ulikuwa wapi?
Habari inaitwa Zumbe Kisaka, kero yangu katika daladala unakuta abiria waliosimama, sheria kupeana migongo, wengine makusudi ima au mwanamke au mwanamme wanaangalia sehemu moja. Umeelewa?
Mimi sielewa. Yaani
Anasema sheria normally ni kupeana migongo. Yaani mimi niangalie huku, wewe uangalie kule. Yaani tusigeuke wote tukawa tunaelekea sehemu moja. Kwa sababu hata huko ndo wale dunga dunga na hata wezi ndo wanaweza sasa kupenya.
Kuna watu sasa wengine watakuwa wanaangaliana basi.
Fanya yao.
Kama wengine wakikaa hivi, kuna wengine wanakaa hapa na anatazama wapi?
Sasa nadhani zaidi hapa labda kwa Zanzibar kwenye chai maharage zile. Kuwa kama mmesimama, especially kwa mwanamke na mwanaume inabidi mpeane migongo. Yeah.
Dawa ya dunga dunga.
Na sio dunga dunga tu, hata wezi. Kwa sababu kama mimi nina pochi yangu nimeivaa hivi, nikiwa kwa huku utaniibiaje?
Dawa ya dunga dunga. Mgongo kwa mgongo. Kweli? It's a simple solution.
It is a very good solution.
Hey. Sema jinsi tunavyopakizwa huko Dar es Salaam. Maana kila engo imedhibitiwa.
Huyu anaitwa Zumbe Kisaka.
Asante sana. Nafikiri tuanze ku apply hiyo mgongo kwa mgongo.
Back to back. Hiyo si ndo. Hebu tusikize mtu mwingine.
Shida kubwa ambayo ipo, abiria inajulikana kwamba daladala inapekea.